Tunayoishi leo ni dunia ambayo kuna Mungu wa kweli na kuna miungu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii ambayo sasa sisi tuko leo ni kũrĩ Ngai wa ma na nĩ kũrĩ mĩhano ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na leo sisi kama watoto wa Mungu, Mungu wakati nilikuwa namwambia anielekeze na aniambie kile ambacho nitakachohubiri, aliniambia ni vizuri mimi na wewe kama watoto wake tumjue yeye kama Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia tunayoishi kuna watu ambao wanaitwa Waislamu. Waislamu huwa wanaabudu miungu. Kuna watu ambao wanaitwa Buddhism ambao ni Wahindi. Muhindi ukisoma vizuri kindani hiyo Buddhism utapata huyo Muhindi alilala na elephant ya white. No, hiyo ndiyo hao wanaamini na wanaweka kama Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe tunaye Mungu ambaye ametuokoa, Mungu ambaye alituumba kama vile ambavyo tulihubiriwa asubuhi, ambaye ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka kuhubiri kuhusu uungu wa Mungu wetu, the deity of our God, kwa sababu Mungu wetu sio mwanadamu, Mungu wetu hakuumbwa. Kuna miungu ambayo inatengenezwa na mikono ya watu kama miungu ya Wahindi. Wakati Mhindi nyumba yake imechomeka, Mungu wake anachomekea huko, anatafuta pesa, anaenda ananunua mungu mwingi wakuja kuabudu. Lakini mimi na wewe, we have a God ambaye ametukomboa. We have a God ambaye hakuumbwa na mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. And our first thing about the deity of our God ni ya kwamba God is our sole creator. Mungu ambaye mimi na wewe tunayemwabudu hakuumbwa na mwanadamu, hakuumbwa na mikono ya mwanadamu, hakuumbwa na mawazo ya mwanadamu. Mungu ambaye sisi tunajua ni Mungu ambaye aliumba dunia na akaumba mbingu. Jina la Bwana lisifiwe. Tutasoma in the book of Genesis chapter 1 from verse 1 to verse 2 kwa sababu ya wakati. Corinthians. Genesis chapter 1 verse 1 and 2. Kwa haraka. In the beginning God, ama in the beginning Elohim created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of the Lord was hovering over the waters. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sisi kama watoto wa Mungu tunafungua Biblia Mwanzo, inatuambia ya kwamba pale mwanzo palikuwa na Mungu, na huyu Mungu aliumba dunia na akaumba mbingu. Kwa hivyo hii dunia ambayo tunaishi, kuna Mungu ambaye ndiye aliweza kuumba kila kitu ambacho mimi na wewe tunaona katika dunia hii, iwe ni milima, iwe ni mabonde, iwe ni kitu chochote ambacho tunaona, ni Mungu ambaye aliyeweza kuumba. Kwa hivyo Mungu ambaye mimi na wewe tumeamini ni Mungu muumbaji wa vitu vyote. Yeye ndombirwo ni mundu, hakuumbwa na mwanadamu, hakuumbwa na mawazo ya mtu, hakuumbwa na teknoloji. Yeye ndiye aliweza kuumba dunia hii na akaumba mbingu ambayo sisi tunaiona. Na huyo Mungu ambaye aliumba dunia na mbingu ndiye Mungu ambaye ameitanishwa na mimi na akaitanishwa na wewe. Kwa hivyo katika dunia hii, the earth was the surface of the deep, it was formless. Ngai ombire thĩ ĩno he kĩndũ hatarĩ. Formless, wakati tunasema formless, hatuwezi elezea tuseme dunia ilikuwa kama kiti, kwa sababu kiti ina umbo wa kiti. Hatuwezi elezea tuseme ni kama hii speaker, kwa sababu hii speaker iko na umbo ya speaker. Hii dunia ilikuwa kitu ambacho hakingeelezeka, kitu ambacho hakikuwa na umbo, lakini Mungu kupitia nguvu zake, maana yeye ni Mungu, akaumba dunia hii tunayoiona.
Na huyo Mungu ambaye aliumba dunia hii tunayoiona ndiye Mungu ambaye mimi na wewe huwa tunakuja kuabudu. Kwa hivyo unapokuja kuabudu, jua ya kwamba haukuji tu kwa miungu kama vile ambavyo wengine wanainamia miungu. Mimi na wewe tunakuja kwa Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia kutoka kwa kitu ambacho hakikukua. Wakati maisha yako unaona ni magumu, Mungu kama aliumba dunia kwa kitu ambacho hakikukua, anaweza akatengeneza njia hata mahali hakuna njia. Anaweza akafanya kitu hata mahali hapakai kama kuwa na kitu, kwa sababu dunia ilikuwa kitu ambacho hakina umbo, kitu ambacho hakielezeki venye kiko, lakini Mungu akaumba. Our God is the creator of heaven and the earth and everything that we see. Mungu wetu ndiye aliumba kila kitu ambacho tunaona, na huyo Mungu ndiye ambaye mimi na wewe tumeitanishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, omnipotent. Our God is omnipotent. Wakati tunasema our God is omnipotent, ni Mungu mwenye nguvu. Praise be to God. Ngai ũrĩa twĩtanĩtio nake ti Ngai ahotagwo. Praise be to God. Ngai ũrĩa twĩtanĩtio nake ithuĩ twĩ ta ciana cia Ngai a Kristo, ti Ngai Budha, ti Ngai iria cinamagĩrĩrio cia mĩhianano. Our God is all powerful God. Wakati ambapo mimi nilijua ya kwamba Mungu ambaye nimeitanishwa na yeye is all powerful God, hakuna kitu ambacho kinaweza nistua, because mimi nimeitanishwa na Mungu mwenye nguvu zote. Nimeitanishwa na Mungu ambaye anaweza akafanya mambo ambayo hakuna mwanadamu awezaye kuyafanya. Wewe kama Mkristo katika safari hii, jua ya kwamba umeshikanishwa with an all powerful God. He is omnipotent. Ye ena hinya wa maũndũ mothe. Wakati ambapo wewe ni mgonjwa, mawazo yako inakwambia pengine hautaweza, jua ya kwamba ndani yako uko na Mungu all powerful God. Gũtirĩ kĩrĩa kĩmũremaga. Kwako wewe unaweza ukashindwa, lakini in God he can do all things. Vitu vyote, hata zenye unaona wewe ni ngumu kwako, yeye anaweza akafanya. Wewe kama mtoto wa Mungu ni vizuri kujua Mungu wako ni nani. Siku moja nikatoka hapa nje nikapata mtoto wa Mburu anacheza na maua. Nikamwambia, wewe nitakuchapa, ile kumtahadharisha asirudi. Huyo mtoto kwa ujasiri aliniambia nini? We, baba yangu atakuchapa. Huyo mtoto alijua my father is able to defeat you. Baba yangu ana nguvu ya kukuchapa. Kwa hivyo huyo mtoto aliniona mimi kama adui yake, na akajua hata kama unanikujia na hii ukali, baba yangu nikimwambia atanichapa. Wewe kama Mkristo, wakati shetani analeta shida, unamwambia my God can do all things because he is omnipotent. That is my God. My confidence nimeiweka ndani ya Mungu. Ukifukuzwa shule, my God can do all things. Ngoma nĩĩtigagĩra mũndũ ũĩ ma. Jesus said, tell them the truth and the truth shall set them. Ma nĩyohoraga mũndũ. Wakati unaenda na njia, tukatai majaribu itakuja, lakini what I know in my heart, my God is an omnipotent God. Gũtirĩ kĩrĩa kĩmũremaga. Mambo inaweza kuja ishindikane na kichwa changu. Oh God. Mambo inaweza kuja mimi mwenyewe nishindwe kuihandle, lakini ũrĩa njĩtanĩtio nake gũtirĩ kĩrĩa kĩmũremaga. Ũrĩa niĩ anduĩte mwana wake gũtirĩ kĩrĩa kĩmũremaga. Wakati wewe ni Mkristo unajua that I serve and I live kwa Mungu ambaye ni omnipotent, mashida ikikuja you are free. Because you know my God will solve that. Because you know ni hakwa no nemo ni ona nĩ ndĩraga ngamwĩra Ngai haha niĩ nĩngũhotwo nowe ndũhotekaga. Ma our God si Mungu wa akina Budha. Ukichunguza sana, nilikuwa ninafanya uchunguzi sana kwa dunia ambayo nchi ambayo inaitwa Dubai. Dubai inaongozwa na Waislamu. Na wale Waislamu wanaamini Mungu wao ati hadi ikifika ukuje kwa kazi yake umemletea milioni 1 anaweza ikataa kwa sababu he has faith in his small g God. Lakini sisi wa Kristo Tunaweza tukajua Mungu ambaye tumeshikanishwa na yeye, Mungu ambaye ametuita, Mungu ambaye ametukomboa kutoka kwa ufalme wa giza na akatuleta kwa ufalme wa mwanga wake. Tunaweza kuwa tukaenda mbele zaidi ya hapa tulipo. Wakati Mungu anaangalia mahali ambapo tunafaa tuwe na mahali tupo, ni kitu kubwa, tofauti kubwa. We need to know that our God is all powerful God. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga Ngai? Kiu gĩkũremete Ngai ndaremagwo. Kiu haku we ũrakinyita gĩ kĩritũ, he Ngai nĩ kĩndũ kĩhũthũ. If it is that cancer, to God it is something easy. Kĩrĩa Ngai endaga ni tumuamini, na kabla tujamwamini tumuamini, na kabla hatujamwamini tumuamini, na kabla hatujamwamini tumuamini, na kabla hatujamwamini tumuamini. Ujue ya kwamba mimi kwangu naweza nikashindwa, lakini Mungu ninayemtumikia hakuna jambo linalomshinda. Praise be to God. Gũtirĩ kĩrĩa kĩremaga Ngai, gũtirĩ. Mawazo yako inaweza kukudanganya, yale machangamoto unapitia zinaweza zikakudanganya, lakini I'm here to tell you, Mungu ambaye tunamtumikia hakuna jambo ngumu kwake. Usikae hapo ati umekufa moyo. Hapana, you are serving an omnipotent God. Nĩkĩetagwo Ngai. Tũkai tũu twao ĩ tũtirĩ hinya, no tũkai ni tumiungu tu. Bwana asifiwe. Ni tumichongo tu. Hata kukichomeka ikanachomekea wapi? Ni kamchongo. Lakini for us, Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu mwenye nguvu zote. Ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi akafanya. Magonjwa ambayo ni ngumu, wewe ambaye ni mgonjwa wa leo nikwambie, we have an omnipotent God ambaye anaweza akabadilisha ugonjwa wako na kuweke hai na maisha iende mbele, kwa sababu he is an omnipotent God. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, omnipotent God in the book of Acts chapter 1 verse 8. Act, Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume, but Kiswahili. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Judea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa ni Yesu alikuwa anawaambia kwamba watapokea nguvu wakati ambapo Roho Mtakatifu atakuja juu yao, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Sisi tuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wote ni Mungu. Kwa hivyo wakati Roho Mtakatifu atakujia juu yako, utakuwa na nguvu. Ni Mungu ambaye anakuja juu yetu. Ya tatu ni omniscient God ama all knowing God. Omniscient God ama all knowing God. 1 Corinthians 2:9. 1 Corinthians 2:9. 9, tuanzie 9. 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio kuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa wanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba yale mambo ambayo hakuna macho iliwaiona, hakuna masikio iliyosikia, Roho Mtakatifu anayajua na akatufunulia. Roho Mtakatifu huwa anachunguza mambo yote ya Mungu, hata mambo ya ndani ya moyo wa Mungu, na anatufunulia sisi. Kitu ambacho ningependa nikuambie, wakati tunasema God is omniscient ama all knowing, gutire kiria Ngai atamenyaga.
Hakuna kitu ambacho Mungu hajui. Nikwambie hivi, wakati tuseme leo kitu mbaya imefanyika ama kitu mzuri, kwa news utapata pale chini kuna breaking. To our God hakuna kitu tunaita breaking news. Ati Mesha kanapitia hali hii, breaking news mbinguni. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu huwa anakuwa akijua yale ambayo unapitia, yale ambayo unataka, yale ambayo unatarajia. Kile ambacho nitakwambia, jikalisha na huyu Mungu, mpende huyu Mungu, mtumikie huyu Mungu. Mahali unataka kufika atakufikisha, kwa sababu anajua. Anajua. Hakuna kitu yeye hajui. Praise be to God. Hakuna hali ambayo unapitia ngumu yeye hajui. Usikufe moyo, hata kama hauna mtu akuja kukuambia mambo unapitia utashinda. Nakuja kukuambia Mungu anajua yale yote unahitaji. Mungu anajua matarajio ya moyo wako ambayo wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. He is all knowing. Gutiri kĩrĩa atoĩ. Hakuna kitu ambayo yeye hajui. Anajua mambo yote. Biblia inasema ya kwamba huwa anajua hadi nambari ya nywele zetu. Kamoja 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 anajua Mr. Kibe ako na hii, huyu mwingine ako na hii. Hiyo ni kumaanisha hakuna kile ambacho kimefichika kwake. Praise be to God. Yeye anajua mambo yote, anajua mioyo yetu, anajua mawazo yetu, anajua matumaini yetu, anajua hiyo ambayo umeishi kuomba, anajua ile ambayo wewe unatamani. Yeye anajua because he is an all knowing God. Ninapomalizia, omnipresent. Our God is omnipresent. Mungu wa Muhindi akiachwa bedroom, akirudi jioni atakuwa bado? Tusikizane. Mungu wa Muhindi kama ni hii simu wako hapa, nikienda shughuli zangu za kisiku nirudi, nitapata kamungu kangu wapi? But our God ako hapa, ako London, ako China, ako America, ako wapi? Ako kila mahali. That is the God that we are serving today. That is the God that we are knowing today. Our God is omnipresent. Toka itoto toke hii miungu ingine anaachagwo, niende nitafute nirudi nimpate wapi? Hata nikienda nyumba ibaki ichomeke, Mungu atachomekea wapi? Nitakuja nikwambie Ngai wako arahire, niende nitafute pesa ninunue Mungu mwingi. Mungu wao nikwambie hivi, hata anaweza chafuka na osho. Ni ukweli, anaweza chafuka na afanya nini? Lakini wale watu wakati mwingine, mimi jana nilikuwa nalilia Mungu namwambia, tunakaa hivi tunaangalia kama Waislamu wameenda sana, tunaangalia kama Wahindi wameenda sana, lakini tukijua Mungu tunayemtumikia, tujue ya kwamba ako kila mahali. Wakati ninapitia moto, Daudi alisema ya kwamba sitaogopa because he knew I serve an omnipresent God. Ai, wakati alipokuwa anapitia alisema sitaogopa. Umeahidi ewe Bwana huniachi, nipitiapo maji mengi au moto, Ngai hamwe nawe. You are not alone. He said in his word, I will never leave you, I will never forsake you. Ukisoma kwa Biblia, hiyo jina imeandikwa mara mingi zaidi. Kwa nini imeandikwa mara mingi? Mimi na wewe kama mtoto wa Mungu tujue hata nipitiapo maji mengi au moto, you are there with me. Hayuko peke yako. Ati nijishikanie hivi stress, ciana nĩciraingatirwo cukuru, stress, group iko hapa. My God is with me in every situation in life, whether nikuwe ninalia ama nina furaha, I am not alone. I am not alone. My God is omnipresent. Our God is omnipresent. We will not fear. We will not fear. We will not fear. We serve an omnipresent God. Kila hadu. Hata leo wakati tuko hapa ako India, wakati tuko hapa ako London. Kila hadu. That is the God that we are serving today. Hiyo tunapata Psalms 139. Wakati Daudi alikuwa anamwambia Mungu, hata nikienda nijifiche wapi, Bado wewe uko pamoja nami. Daudi alikuwa anamwambia Mungu, hata nikiwa hapa ama wapi, Mungu wewe uko na mimi. Ni nini hicho mimi naogopa wakati ninajua mimi ni mtoto wa ule Mungu ambaye ni omnipotent God, ambaye hakuna kitu ambacho kinamshinda. Praise be to God. Psalm 139. Huko nako mkono wako, verse 7. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko huko. Ai, ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko huko. Praise be to God. Ningezitaa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, bado wewe. Daudi alikuwa anamaanisha ya kwamba nikienda mbinguni, wewe uko huko. Nikiwa kuzimu, wewe uko huko. Nikiwa wakati sina, wewe uko na mimi. Wakati nimepata, wewe uko na mimi. Wakati ninasikia ni kama niko peke yangu, wewe bado uko na mimi. Nimekuja nikuambie, our God is omnipresent. Ako kila mahali. Wakati unapitia magumu, usikufe moyo, usilie, utashinda. Hakikisho nimekuja kukuambia utashinda. Na uamini our God is all powerful God. Yesu alimuzika, wakamweka kwa wafu. Kwa mawazo ya wanadamu Yesu amekufa, lakini kwa sababu he is an all powerful God, kuzimu hakungeweza kumuzika. Sikiza, wacha nirudie. Walimuzika Yesu wakadhani amekufa, wakaanza hata kuomboleza, lakini siku ya kwanza ikapita. He is an all powerful God ambaye amewekwa kwa jeneza. Siku ya pili ikafika, siku ya tatu ikafika, lakini siku ya tatu, because he is an all powerful God, akafufuka kutoka kwa wafu. Kuna ukweli mwingine ukijua katika Biblia hii, niyo nagikundi ngĩtigĩra, because my God anaweza nifufua hata wakati nimekufa. That is his power. Wahindi wanaamini nguvu za tumiungu twao na wanaenda mbele. Na mimi na wewe tukiamini nguvu za huyu Mungu ambaye ametuita, I tell you, we will do exploits. Tutatembea kwa ujasiri, tutafanya mambo makubwa, tutafanya ishara na miujiza, tutafanya mambo makubwa. Kwa sababu gani? Sisi tumeshikanishwa na all powerful God. Mtu anakuja anakuambia mtoto wako atasoma aje? Sio mimi. I have an all powerful God ambaye ako ndani yangu. Ninapomalizia nisome Hebrews 9:14. Our God is eternal. Eternal. Hebrews 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na dosari, itawasafisha dhamiri zenyu na matendo mafu, mpate kuabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia Mungu wetu ni eternal. Wakati tunasema eternal, Mungu wetu hana miaka. Bwana asifiwe. Muhindi atakuja akwambie huyu Mungu nilimnunua tarehe fulani, niko na karatasi ambayo niliandikia na supermarket na tumekaa na yeye kwa muda huu na huu na huu. Lakini Mungu wetu hatuwezi tukamhesabia miaka. Alikuwa, ako na atakuwa. Mungu ambaye aliokoa wana wa Israeli na kuwapatia mana ndiye Mungu ambaye tunaye leo. Mimi na wewe tukimwamini, hiyo mana waliokula tunaweza tukakula. Mungu ambaye alibariki Ibrahimu na kumwambia kwamba wewe nimekuita baraka, ndiye Mungu ambaye ako leo. Stori zote ambazo tunasoma kwa hii Biblia, huyo Mungu hajabadilika. Mimi na wewe tunaweza tukabadilika. Generations zinakuja na zinaenda, lakini Mungu anabaki akiwa Mungu. He is the Ancient of Days. Yeye ni Mungu leo, jana na hata milele. Aliyebariki jana atabariki leo na atabariki milele. Yeye habadiliki.
Mungu ambaye alikuwa na wana wa Israeli, Mungu ambaye aliitwa na Elijah pale mlimani. I was reading this story na nikastuka. Walileta competition, tuone Mungu mgani mkuu. Miungu ya Baali ikaletwa hapa. Cheki, angalia imani ya huyu mtu ambaye anaitwa Elijah. Elijah aliketi chini na akawaambia ya kwamba tengenezeni madhabahu yenu, fanyeni kila kitu na muite Mungu wenu, kwa sababu alikuwa na confidence, Mungu ninayemtumikia is the consuming fire. Wakakaa wakaomba Mungu wao, wakalia, wakafanya kila kitu. Saa 6 ikafika ya mchana. Wakati saa 6 ilifika ya mchana, nani Elijah akawaambia, tokeni na hii miungu yenu. Akaweka, akatengeneza madhabahu ya Mungu, akamwaga maji, akaekelea sadaka ya kuteketezwa, kisha akaangalia juu, akamwambia, wewe Mungu uliyekuwa, wewe Mungu uliyeko na utakayeishi milele na milele, jioneshe sasa. Wakati aliomba ile ombi, moto ulishuka juu mbinguni, because he knew I serve a all powerful God. Mungu wetu is a consuming fire. Bwana asifiwe. Tusiogope. Na ya kutustua na kutushangaza ni ya kwamba huyu Mungu vile alivyo, imagine mimi na wewe ni watoto wake. Makofi ya mimi na wewe tunaweza sema sisi ni watoto wa huyo Mungu, na hata makofi ya Mungu, makofi ya Mungu. Mimi na wewe tumeitanishwa na huyo Mungu. Mimi na wewe ni wa mtoto wa huyo Mungu. Kwa hivyo ninapotembea nina ujasiri, kwa sababu my Father is an omnipotent God. My Father is an omniscient God. Kwa Kristo hii si wakati wa ni gwĩthikĩra, inataka gwĩthikĩra, ni wakati wa kuamuka. Revival ikue kanisa. Muamsho wa Mungu tunataka tuone kanisa, kwa kuwa Mungu ambaye tunamhubiri is an all powerful God. Bishop.
Unajua sasa raha yangu ni hawa, nikiona wahubiri sasa mimi nasikia raha. Wewe hujui, nikiona vijana wakihubiri sasa nasikia raha. Ambia mwingine raha. Wakati wewe unaboeka, mimi nasikia raha. Wewe boeka tu, endelea kuboeka, maana umezoea ile kitu unajua tu ni mambo ingine, lakini mimi siwezi kuboeka. Bwana asifiwe sana. Kabla tumalize, kwanza ningetaka kuwashukuru nyote kwa sababu siku ya Jumapili watu walifanya kitu cha ajabu hapa.